Yes, ni show yako kali kabisa The Drum, kipengele kile sasa cha Entertainment Zone. Tuko na msanii hapa, tutapiga naye mastori ya kutosha, atatujuza mengi ambayo anayafanya kwa upande wa music, safari yake ilianzia wapi na vitu kama hivyo, na kisha tutaweza kufahamu nyimbo ambazo anazifanya na pengine kuna kitu kipi ambacho anacho. Mimi ni King David, tuko ndani ya show mpaka pale saa 1 kwa saa za Afrika Mashariki. Tuko na msanii anaitwa Daus Mason. Bana, karibu sana bana, Daus Mason.
Asante bro, asante.
Uko poa?
Poa kabisa. Safari yangu ya mziki ilimea nilipoingia sekondari ambapo nilikuwa naibuka kidedea kwa baadhi ya mashindano yalikuwa yanafanyika pale shuleni.
Oh yeah.
Yeah, nimefika advance form 6 nikafanya ngoma ya kwanza inaitwa Nitamfata.
Oh yeah.
Ilikuwa produced by Goodluck Gozbert.
Oh.
By then alikuwa anaitwa Lord Pop, nilifahamu kama producer wangu na ndiye mtu wa kwanza aliyegundua kipaji changu mimi cha uandishi.
Hebu tuambie nani alikuwa na kuinspire before, kabla hujaingia kwenye game, na mwisho wa siku kazama moja kwa moja miguu yote ukaona kama ni kitu kirahisi hivi?
Maro, by the way, Maro kwangu ni role model yani.
Maro.
Yeah, nimekuwa nikimsikiliza na mpaka leo japo hayupo kivile serious kwenye game kama enzi zake, unajua muziki ni wakati.
Eh.
Bado namfuatilia na napenda kazi zake, na mimi ni mmoja ya wasanii ambao na wish siku moja nifike ile hatua bro ambao alikuwepo, tena niipite niende international.
Rasmi kama rasmi kwenye game ile sasa moja kwa moja unaingia ki professional zaidi, tukiacha zile za shuleni na vitu kama hivyo, umeingia rasmi na tayari ngoma zimeanza kugongwa kwenye media. Ilikuwa mwaka gani?
Ni 2017.
2017. Ngoma yako ya kwanza inaitwaje?
Nitamfata.
Nitamfuata. Umefanya katika production gani?
Yeah. Ile ngoma alifanya Goodluck Gozbert. Naweza nikasema si ngoma yangu ya kwanza kurekodi, tayari awali nilikuwa nisharekodi, lakini collab nilishafanya na msanii mmoja yuko wilayani Bunda hapa anaitwa Manichego.
Tuambie bwana, kitu gani ambacho unataraji kufanya hivi punde?
Yeah, sasa hivi nipo kwenye mkakati wa maandalizi ya awali ya EP Extended Release, yani ambayo imebatizwa jina la Promise. By the way, Promise kivipi? Promise ni nyimbo ambayo mimi ni EP ambayo imenipa matumaini mimi ya mziki wangu unaokuja. Promise ni ahadi kwa mashabiki pia na kwa wadau wengine wanaonifuatilia.
Okay. Kwa hiyo
Kile kibali ulichonipa ukingoni majuto, leo majibu umenisusa ya dunia mapito, fundo la mate ni maumivu, wapi papase majivu, hanio dali hangarau.
Hatari hiyo ndo nasubiri.
Hiyo nasubiri.
Basi baridi. Bana, ngoma zikitoka hizo utatuletea hapa na tutazicheza, video zitatembea sana najua.
Atufafanulie, amesema anakuja na EP. Je, unajua nguvu ya EP ni kubwa sana. Je, hapo nyuma yako una management ambayo kwamba inasimamia issue mzima?
Naamini kujidhatiti ndo kila kitu katika maisha unafika. Mimi by the way nafanya kazi mimi kama mimi, Daus Mason as Daus Mason. Labda tu kwa ushirikiano wa mashabiki zangu ambao nimekuwa nikitoa kazi wananisaidia kupush kwenye platform tofauti tofauti. Na nashukuru watu wa media baadhi kama bloggers, presenters wamekuwa wakiheshimu uwezo wangu. Wanawekeza sana kwenye uwezo wangu na sio mengineyo.
Okay, na kama mtu anatamani kufanya kazi na wewe anakupata kwa njia gani?
Yeah. By the way, anaweza akanicheki moja kwa moja. Akanicheki moja kwa moja kupitia nambari yangu ya simu ambayo natumia 0625119073.
Okay.
0625119073. Ya, akanicheki kupitia namba hiyo. Soon nafikiri nikiachia EP watu watanisoma kupitia new YouTube channel. Maana yake mwanzoni nilikuwa na YouTube channel lakini figisu zilitokea. Yeah, nilikuwa na YouTube channel walihaki.
Vigezo gani zilitokea huko?
Yaani nilipandisha nyimbo nimefikisha viewers kama 7,000 nyimbo ya Malila mwezi wa kwanza. Mwishoni mwezi wa 4 account ilikuwa hacked na nimeshughulika mpaka sasa hivi bado nahangaika nirudishe
Kwa hiyo Doze alikuwa tu kama mtu ambaye anawapa channel za kwenda kwenye media, lakini hela ni mfukoni kwako na vitu kama hivyo.
ya mfukoni kwako. Lakini amenimotivate by the way, kanipa baadhi, amenishauri sana. Na yeye pia amenisisitiza sana katika uandishi.
Sawa sawa.
Yeah.
Na before Meja hajatoka mlikuwa wote?
Yeah, Meja nilikuwa naye pamoja.
Kwa hiyo Meja amekuja kufumuka, wewe bado mzee wangu.
Bado niko chini na mpaka leo nawasiliana naye naambia bro da mafanikio bana ni kama kitu cha heri.
Lakini Meja Kufa yule kwa kiki na nini akaibuka mzee. Na wewe una mpango wa kufanya kitu cha kiki?
Hapana, mimi siamini sana katika kiki. Naamini ukifanya kazi nzuri Watanzania wataipokea vizuri na nitaachia moja kwa moja.
Na una mpango wa kwenda kui-launch kule kanda ya Ziwa au utai-launch hapa hapa mjini?
By the way, launch itakuwa hapa hapa.
Ala. Kwa hiyo ukipasua ndio unaenda kupiga kule my show na vitu kama hivyo.
Yeah.
Barida kabisa. Okay, sawa. Tunafahamu wasanii mnapokuwa kwenye level hii ya kati, kuna vitu vingi sana mnatamani hapo mbele. Wewe wishing yako ni nini?
By the way, mimi ni kuona Jomo Heritage inafanana na Kings Music, WCB na lebo nyingine kubwa. Ndo lengo langu na mimi nifike Konde Gang. Vitu kama hivyo, nianzishe kitu changu binafsi. Mara nyingi mimi naamini kwenye kujitegemea, yani self reliance.
Oh, yeah.